Kocha wa mtu kaka, sisi tunaendelea na mambo yetu. Kocha wetu mkuu Gamondi, msaidizi Musa Ndau.
Bwana we. Watu washaaga huko. Yaani
Anaaga timu ziko nyingi kaka.
ipo hivi
Kaka nisikize mimi si ndo msemaji wa Yanga.
pale KMC pale.
Mimi si ndo msemaji wa Yanga.
Sawa, pale KMC pale.
Huyo Moalin sio kocha msaidizi wa Yanga. Siku Moalin akiwa kocha msaidizi wa Yanga, ndugu yangu, njoo nifukuze pale Jangwani.
Kweli?
Wewe sio kocha msaidizi. Watu hawatulinki, tuna stori zao wao.
Sasa hiyo story imetokea wapi? Mbona kama ina nguvu sana?
Eh?
Hiyo story mbona kama ina nguvu sana, imetokea wapi?
Sasa Yanga si timu kubwa ndugu yangu. Hata wewe si ukifukuzwa kazi hapo utalinkiwa huko.
Sasa pale Moalin sijui Moalin ndio uti wa mgongo wa KMC.
Eh.
Ukimchomoa Moalin umeua, yani KMC isipofanya jitihada za haraka ikapata kocha ambaye ana match uwezo ambao yuko nao Moalin, inaweza hata ikashuka daraja.
Chukuchuku.
Kama mmeshiriki kwenye dhambi hii, maana hii naona ni dhambi. Kama mmeshiriki kwenye dhambi hii, mtakuwa na msimu mbaya sana mwaka huu.
Nyie si tulifanya mazoezi pamoja Amani nyie.
Tulifanya pamoja, mlikuja kutuvamia nyinyi. Napenda drama. Afu nyinyi mnapenda sana drama.
Napenda drama kama Pacome alivyopenda drama yake siku ile.
Mnapenda sana drama. Nyinyi mmeomba uwanja muda wa mechi, tukaruhusu muda wa mechi. Imefika saa 1 mnakuja uwanjani, ili mradi mtengeneze tena, mkaambia na waandishi msiondoke, subiri subiri, kuna tukio hapa. Mkajiingiza uwanjani, ikatokea yani ili mradi tu kututoa kisaikolojia kwenye mchezo.
Nyie
Na
Singida nyie mpo kama dada yule aliimbwa na Profesa J yule.
ilibaki hivi.
Washamba washamba mmekuja mjini mnajifanya watata.
Ilibaki hivi.
Ufanyaje?
Kufanyaje? Mpotee. Kwani wewe ile game si basi tu mazingira.
Endeni zenu huko. Mmeenda mmejazwa.
Maana na ndio maana sio kujazwa, na ndio maana baada ya kuwagonga gonga kwenye ile mechi mkaenda kucheza na Azam mko hoi bin hoi bin
Sisi Yanga
mkaenda kucheza na Tabora mko hoi bin Taabani.
sisi Yanga imetuhukumu ratiba kaka. Usitake tukaongea mengi.
Ratiba yenu haina tofauti na timu nyingi sana.
Tunacheza kila siku ndugu yangu, tunacheza kila siku.
Ratiba yenu haina tofauti na ratiba ya timu nyingi sana kaka. Nyie mmecheza na sisi tarehe
Nyie si tunakuja Zanzibar mnatusubiri pale. Yaani mshakaa, mshapumzika. Sisi tunafika tuna train siku moja tunacheza kesho.
nyinyi mmecheza na sisi tarehe 30, sisi tukacheza tarehe 2 baada ya kucheza na nyinyi. Nyinyi mkaja mkacheza tarehe 3.
Masanza wewe bado mdogo sana, uelewi vitu.
Na sisi hatuja.
Nakwambia ratiba, angalia mechi za Yanga zilizofuatana ndugu yangu. Singida, Azam.
Alafu kingine
Angalia vizuri mdogo wangu.
hali kingine, nyinyi mna uwezo wa kusafiri na ndege kila sehemu. Kuna timu masaa yanapishana hayo 72 mechi na mechi, na zinatoka huko zinasafiri na mabasi umbali mrefu na zinaenda kucheza mechi hazilalamiki. Nyie mna privilege, mna uwezo wa kusafiri na ndege, hata kama mechi ikipangwa masaa 72 mnaruka wa wa wa, mnatoka nini?
Sasa hiyo ndo sababu ambayo wachambuzi wengi wanawadanganyaga na nyie mnaiamini.
Asi ndio ukweli.